God have mercy upon us.
Saa hii siasa iko na temperature ya hali ya juu. Wewe nani? Shida yenu ni nini?
Mimi as usual, mimi ni Kennedy Songa Songa. Na mimi ndio opposition leader hapa Jacaranda. Na kuna vitu zingine zimefanyika hapa Kenya. Mi nasema wale walikuwa wanacheza pale. Nimesikia ati mtu anapea mwenzake form jaza. Form jaza, kwani wana apply kazi? Wewe uko hapo hujui Raila Amolo Odinga alikuwa ana apply kazi.
Kwa majina naitwa Nuru Okanga, mzaliwa wa Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA pale nyumbani. Mr. Speaker, siasa ya Kenya saa hii ni ngumu. Na mimi kama Nuru Okanga naambia wanabunge leo, siasa hakuna kitu haiwezekani kwa siasa. Kila kitu inawezekana. Na Mr. Speaker, wewe nani? Shida yenu ni nini? Saa hii siasa iko na temperature ya hali ya juu. Kwa sababu Ruto ametegemea Raila kuongoza nchi. Wakenya wametegemea Raila kuokoa nchi. Sasa Raila ako huku hivi. Ajui aende kwa Wakenya, ajui aende kwa Ruto.
Ne brother SB4, oli wa mutawaana nnyo. You are a man of season. You are a man of season. Brother SB4, you are a man of season. I love you so much.
Na Raila ni mjanja. Raila jana alisema hao hawapati mtu kiholela holela. Hawezi raruka juu ya mtu mmoja. Ile kitu imeonekana wazi. Raila, toka kwa Ruto kabisa. Ukitaka kutengeneza legacy mzuri, uache historia Kenya, usisupport Ruto.
Kunradhi.
Wewe ni bilionea already, Raila, wewe ni bilionea. Ni nini unaenda Ruto akupee? Nini hiyo? Kama mimi nimekataa Ruto, na mimi hata sio, mimi sio maelfu, mimi ni mia moja, mia moja. Eh? Na baba Raila Odinga ni bilionea. Ameunda pesa. Wewe baba Raila Odinga, Wakenya bado wamekutarajia. Usifanye mistake kusupport Kasongo. Kasongo is the must aende nyumbani. Na Kasongo ametuchokesha. Vijana wetu wameuliwa, wamama wengi wamewachwa bila wazee, wazee wamewachwa bila wamama, wasichana wadogo wa university, mzazi amelipa school fees, mwaka ya mwisho mtoto amekuwa abduction, ameuliwa, matiti yake imeuzwa. Kidney imeuzwa, sehemu nyeti imeuzwa. Tuko na shida hii Kenya.
This time round, coming 2027, Mungu utujalie hao wote wako hapa Jacaranda, mtu asikufe hata mmoja, waone na macho yao. Baba na baba mbinguni nakuombea hao watu wale wanapiga kelele tukisema must go, wanasema 10 bila break. Bwana nakuombea uone.
Na hiyo siku utaona baba hauta manage. Tumia akili nikisema hivyo. It means wale mtu ana underperform na ule ana perform. Unasikia hapo? Ule ana underperform anaenda kumeza ule ana perform. It means hata Ruto anaenda ku underperform nyumbani kama 2027. Wewe kitu unajua, ukisoma hata Biblia, wale Wafarisayo walienda wakamwambia Jesus, mwambie hao watu wako wanyamaze. Alijibu aje? Hao watu wakinyamaza hata mawe itaanza kupiga kelele.
Ne brother SB4 oli wa mutawa.
Ndiye nataka kumwambia tumia akili nikisema kitu kama hiyo. Wewe tupige kura ung'oe Ruto, tunajua mtu tutaweka. Unajua hata kama hiyo ni bahati yako ya kuonja mambo ya president. Wewe hutaki ukuwe president na tunataka tu mtu ya kuweka. Na wewe bado ni Mkenya. Hata unauliza nani? Kwani wewe ni Sudan citizen? Tumesikia kabila yangu wanasemanga ngengenge. We nyamaza. Mpe nafasi ongee. Mwambie Musa ongee, anakasirika nini? Wewe. Juzi ndio ulikuwa unalia kuna mtu anakunini. Yeye ndiye alikuwa analia nini hapa? Unasema nini? Amekusaidia na nini? Yeye ndiye ako na kilio mingi. Wewe tulia.
Wewe songa songa. Wewe unakuja kuongea hapa Kijaluo sasa. Hapana bwana. Songa songa.